Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Oga Obinna kuonekana akibebwa juu juu kama mtoto katika Regent Fest pale Kisumu na Sandra Dacha. Hili jambo halijaweza kumfurahisha demu wa Facebook ambaye alienda mbele na kuweza kuresponda kwa hizi picha za Oga Obinna ambazo aliweza kuzishare kwenye ukurasa wake wa social media na kusema kwamba Sandra Dacha utafanya nikosane na ule jamaa mslim, yani ya kukudenja. Na hii si mara ya kwanza wawili kuweza kumisbehave kwenye live on camera. Kuna video ambayo iliweza kutrend few days ago pale ambapo Sandra Dacha alionekana akimpiga munju Oga Obinna, naye Obinna ni kana kwamba alikuwa akifurahia, naye alikuwa akishikashika earrings zake za aina ya wembe za Sandra Dacha. Na hapo tu jana alipobebwa juu juu na kuweza kushikwa kimahaba mahaba na pia kupewa haga moja mwenda, hii imeweza kufanya demu wa Facebook aseme enough is enough na kuweza kurespond to him. Demu wa Facebook via his post pale social media alisema, wengine tukibebwa kwa V8, wengine wanabebwa na mwanamke. Hahaha, sijataja mtu. Anayezungumziwa ni Oga Obinna, na kwambia hii post yake iliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa mafans ambao walikuwa na haya ya kusema. Nora Kevin, kwa hao wenye nimemaka, ongeza Chesang, Jocelyn Jeru, aha, waendelee tu. Wilson Omondi naye akamuuliza demu wa Facebook, sasa umeanza kuwa personal. Kuna model make ya gari inaitwa mwanamke. If you want to talk to me, talk to me directly. Stop going around the corners. Na kuna huyo anaitwa Sheila the Queen, it's getting out of hands. Si nilikwambia Chesang na kuanga mali safi. Kuna huyo anaitwa Natasha Tash, andika hapo bebi ameanza violence but tunampenda. Kuna huyo anaitwa Deno Joka, nilikwambia lazima katasikia vibaya. Kuna huyu anaitwa Linet Wanyonyi, andika hapo wengine wakibebwa na V8, sisi tunabebwa na maombi. Guys, what's your comments about this?